Tutakuja kuwapoteza katika ulimwengu. Wewe na mzio Bibi Titi mtakuja kujutia sana kwa mnachokifanya. Kibena, sisi si watu wabaya, ila usifosi tuwe watu wabaya. Nadhani umetuelewa.
Ooh, Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi.
Somoe, mimi sina mengi. Mimi ni jambo langu ni lile lile Somoe. Nimevumilia, nimeshindwa. Somoe, mimi nakupenda Somoe. Nahitaji kuwa na wewe. Naomba unipe nafasi basi. Na sijajua leo kama utanikubalia au ndo raha kama kawaida yako. Kiufupi mimi nakupenda Somoe.
Ngachucha, nisikwambie uongo na naomba nikwambie ukweli. Na naomba nisidhulumu nafsi yangu. Yaani toka ile siku nikutana naye pale kisimani, sikulala kabisa. Nakaa na kufikiria wewe. Nimeshindwa kukaza. Ngachucha, nakupenda.
Bibi Titi, ile kazi nimeshindwa tena kwa mara ya pili. Wakati nachimba shimo kufikia ile dawa, walikuja wale vijana na wamenipa onyo kali sana. Hivyo nikiendelea na hili jambo wataniangamiza. Na mimi sipo tayari kupoteza maisha yangu. Bibi Titi, kwani tusiachane nalo hili jambo?
Tatizo lake we Kibena, wewe ni muoga, tena muoga mno. Yaani wewe unaogopa wale watoto wadogo tu wale. Kwa nini? Na wakati niisha kueleza kwa mimi nitakulinda. Sehemu yote unakwenda mimi nipo, lakini wewe unashindwa kwa muda wale watoto wadogo tu wale. Sasa nakwambia kama utashindwa nitaanza na wewe.
Ama kweli fumbo mfumbie mjinga, lakini mwelevu anajua. Hatimaye leo nimejua ukweli. Ukweli naona au naota? Alo, mbona kama siamini hivi? Kwa ile furaha ya dada ya siku ile alikuwa ananionyesha pale, nikajua amefurahi tu. Kumbe amempata mtu wa kumfanya awe na furaha kama vile. Sawa. Hapa kweli nimeamini. Nimekoma kumfuatilia dadangu.
Bibi Titi, Bibi Titi. Oh, Bibi Titi, Bibi Titi. Mungu tusaidie.
Afu ndawafuatia wenzako.
Mungu tusaidie na sisi turumie.
Sawa Bi Titi, mimi nimekuelewa, nitaifanya hiyo kazi.
Sawa, nenda sasa hivi na kaifanye hiyo kazi. Sitaki kuogopa tena. Mimi nipo nyuma yako.
Bibi Titi, nuru imepotea mbele naoni giza.
Hawa watoto wanataka kunichezea. Hawanijui kama mimi ni Bibi Titi. Nitawachezesha mwendo wa chura ndani, akiruka na mkojo nyuma cha. Ndawaonyesha.
Tunanyanyasika yote kwa sababu yako Bibi Titi. E Mungu tusaidie.
Msangi, mbona upo njiani? Naona upo njiani.
Dada, nakuonea sana huruma kwa matatizo unayopitia, na matatizo msababishaji yote ni bwana wako.
Mume wangu?
Ndiyo.
Mume wangu mimi?
Ndiyo.
Kwa nini awe msababishaji wa hili tukio? Na kipindi tunahangaika wote naona kabisa mume wangu anaumia.
Nenda nyumbani, kaambie mume wako kwamba yeye ndo msababishaji haya matatizo. Ukishamwambia tu yeye ndo atajua atahangaika vipi.
Lakini Msangi, hiki unachokizungumza una uhakika nacho?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo.
Sawa Msangi, nitalifanyia kazi.
Mimi leo nilipita kwenye mizunguko yangu, nikapita kisimani. Baada ya kupita kisimani, watu wote walikimbia pale kisimani, lakini binti mmoja tu alikuja kunikumbatia na kuongea kwa uchungu sana na kusema, mpenzi wangu umerudi. Lakini mimi nilikuwa simkumbuki. Akanisisitiza sana kwamba nimkumbuke, yeye ni mpenzi wangu. Lakini pia alinitajia Bibi Titi, na nyinyi mlishaniambia kuhusu Bibi Titi. Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa Bibi Titi na yule binti imekuwaje.
Ba mdogo, huyo binti uliokutana naye kisimani ndo mjukuu wa Bibi Titi, na ndo tuliokuambia kwamba Bibi Titi hataki mazoea na mjukuu wake. Ndo huyo binti, na chanzo cha wewe kuwa kwenye matatizo ni ndo huyo binti.
Nimekuja dada.
Malembo mdogo wangu.
Ndio.
Kuna kitu kinaniumiza ule kichwa. Unakumbuka siku kisimani tulivyoenda kuchota maji? Alitokea yule Ngitu ambaye ni marehemu. Sisi wote tulikimbia, lakini ulibaki na kwenda kumkumbatia. Je, ulipata wapi ujasiri wa kwenda kumkumbatia mzimu?
Kalunde, yule sio mzimu. Yule ni Nyitu. Tena ni Nyitu wangu. Ulishaiona wapi binadamu wa kawaida akamkumbatia mzimu na akashikika? Yule ni Nyitu.
Sawa, twende.
Ah.
Bibi Titi, Mungu tusaidie, na sisi tuhurumie.
Bibi Titi alikuchukua wewe akakuweka msukule, ila sisi wanao tupo tulikusaidia.
Kwa hiyo yule binti niliyokutana naye kisimani ndio mjukuu wa Bibi Titi ambaye mimi nilipata matatizo kwa ajili yake.
Ndio huyo.
Lakini kwa nini yeye ni msahau nyinyi wakumbuke?
Ba mdogo, wewe kwa sasa umerudi, hali yako haiko sawa, na kuna kitu kimoja tu kitakachofanya wewe urudishe kumbukumbu zako.
Kitu gani?
Kitu chenyewe ni huyo binti.
Huyo mjukuu wa Bibi Titi?
Ndio huyo. Inabidi ukutane naye na akupeleke sehemu ya mwisho kabisa kuonana kabla haujawa kwenye matatizo. Na akikupeleka tu hilo eneo, basi utakuwa sawa na utapona kabisa. Ba mdogo, yule binti sio mtu mbaya kwako, ila fanya kama alivyokuambia Msangi.
Sawa.
Na usije kumchukia yule binti, maana yule binti anakupenda sana, lakini anashindwa kwa sababu ya bibi yake.
Sawa.
Samahani mume wangu, mimi nimekuita hapa, lengo na madhumuni ni kwa ajili yako mume wangu na kwa ajili yangu. Juzi kati katika pita pita zangu nikakutana na Msangi, na huyo Msangi nimekutana naye njiani, nikamuuliza Msangi, hapo unafanya nini njiani? Msangi alichonijibu akasema, dada, nipo hapa kwa ajili yako. Nikamuuliza, kwa ajili yangu mimi? Jibu alonijibu akasema ndiyo. Nikamwambia sawa mdogo wangu, nakusikiliza. Alichonielekeza kwamba dada, mimi nakuonea huruma sana kwa hizi changamoto unazopitia. Umeona mume wangu? Nikamuuliza, kwa sababu gani mdogo wangu unasema hivyo? Changamoto unazopitia unajua msababishaji ni nani? Nikamwambia hapana mdogo wangu. Yeye akanielekeza, akanambia msababishaji ni mume wako.
Yaani nilikuwa naumiza kichwa kwamba tutaonana wapi. Nilikuwa na mengi sana ya kuongea na wewe. Kaka, najua wakati uliopitia unaujua na chanzo cha hayo mambo unakifahamu. Hivyo nilikuwa nakuomba achana kabisa na yule binti marehemu, kwa sababu nimesikia kwamba unaendelea naye kwenye mahusiano. Sasa unavyoona, mwanzo Bibi Titi alikufanya vile kwa sababu ya mjukuu wake. Leo hii unaendelea naye. Wewe unafikiri utakuwa kwenye wakati gani?
Ni kweli dada yangu, unachoongea kipo sahihi sana. Na nikwambie kitu kimoja, Malembo sio mwanamke mbaya kwangu, ila Malembo anaonekana mbaya kwa sababu ya Bibi Titi ambaye ni bibi yake. Na Malembo hawezi kunifanya mimi nikaonekana napotea tena kwa mara nyingine.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Najua yule Malembo si mtu mbaya, lakini bibi yake ni mtu mbaya sana katika hiki kijiji, na hilo najua unalifahamu. Je, ukiendelea kukaa naye yule Malembo, unavyojua wewe au unavyofahamu, bibi yake atakuacha tena?
Mimi hapa?
Ndio wewe mume wangu.
Hivi wewe hata kwa akili yako kwa kufikiria kabisa, yaani kwamba mimi tatizo nini natafuta utatuzi linanipa wakati mgumu, nashindwa kufanya mambo yangu, halafu mimi niyo sababu tena ya kusababishia hilo tatizo. Mimi nitakuwa na akili timamu?
Na ndio maana nikamuuliza zaidi ya mara tatu, una uhakika na hicho unachokizungumza kwamba mume wangu ndio muhusika wa hilo tatizo?
Afu wale watoto wale kwa sababu wamejaliwa kipawa fulani ndio wanaanza kutunyanyasa. Wana kaupeo kao ndio wanatuendesha endesha. Hivi mimi mke wangu, wewe unaweza amini kwamba mimi nisababishe matatizo haya, kwamba mimi nilale mzungu aini?
Sikumwamini sana na wala sikutaka kumbishia sana, kwa sababu siwezi jua, pengine nawe labda una lengo lako.
Wewe tumiaga akili.
Wasije kuwa kwamba wao wanashirikiana na hao watu waliosababisha, alafu ndio wana sasa wanataka kuja kuharibu kabisa kwamba wewe kuwa makini na watu.
Na unamjua kabisa Bibi Titi hataki masiala kabisa. Safari hii watoto zako ndo wamekurudisha. Je, huo wakati wengine si utatupa sisi shida? Natambua sisi tupo wawili tu. Ukiondoka wewe utanigia wakati mgumu sana kama niliopitia hapo mwanzo. Ni muda mfupi lakini nilipata shida. Na kinachoniumiza kichwa hauelewi wewe wala hao watoto zako. Nimwaelekeza hawaelewi kabisa. Kwa nini mnanigia wakati mgumu hivyo kaka?
Najua unaongea hivyo kwa maana gani dadangu? Na najua unaongea kwa sababu una uchungu. Lakini dada, nikwambie kitu kimoja. Ipo siku utakuja kufurahia ushindi kwenye hii kijiji. Maana Bibi Titi lazima atadondoka tu. Na kuhusu mimi na Marembo, dada, Marembo mimi nampenda. Na Marembo ananipenda mimi.
Ila nakuomba kaa na watoto zako waelekeze. Wanawasaidia wanakijiji. Wanamchokoza Bibi Titi kwenye vita kubwa sana. Kaa nao wewe waelekeze, wasiendelee kabisa nayo mama. Waachane nayo kwa sababu Bibi Titi ni mtu mbaya sana na hisi wewe unalifahamu hilo. Na wewe naomba ukae makini sana kuhusu binti Marembo. Sawa kakaangu?
Sawa, nimekuelewa dadangu.
Sawa, mimi naenda kwenye kuni.
Kwenye kuni?
Ndiyo.
Dada, unajiamini vipi kwenda kwenye kuni peke yako?
Hapana kaka, naenda hapo tu, hata siendi msituni.
Ah, sawa, haina shida.
Ah, sawa, lifanyie kazi.
Usijali dadangu.
Nilishakwambia kwamba unatakiwa uwe makini. Wabaya wako wajui. Anaweza kuja mtu hapa anakutanganya tanganya tu, kumbe yeye ana mipango yake tayari ameshashindwa kwamba pale kwa Ngosha ni pagumu. Sasa anatumia maneno ya kukutanganya tanganya uondoke hapo. Mimi sitaki maneno maneno. Na kwanza ukija kunikasirisha, nikija kumkuta huyu mtoto Msanga tu Msangi, nitakuja nimbaruze. Mimi sitaki masiara kwenye mji wangu.
Cha kukushauri mume wangu, nenda kwanza kwa Msangi. Kwa sababu Msangi mpaka aseme hivi, basi takuwa yeye anaelewa tatizo.
Lakini mke wangu, kwa upande mwingine nikikaa nafikiria naumiza kichwa changu. Lakini bado nakuwa na wasiwasi fulani, isije kawa mtego. Kweli yule mtoto ana kaujuzi fulani wamejaliwa, lakini sasa isije kuwa wanashirikiana na hao watu waliosababisha.
Hapana mume wangu, wewe mtafute kwanza Msangi ili uongee naye afu tujue nini tatizo na kwa nini iwe hivi. Na je, kama ni wewe, kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Hakuna, siwezi fanya hivyo. Basi hapo cha kufanya sasa, mimi nitaanza kumtafuta huyo mtoto. Sema wananichanganya wale. Yule mmoja simjui vizuri na yule mwingine simjui. Sasa hapa nikikuta ndo niulize sasa Msangi ndio yupi hapa. Nikishakaa naye chini ndio nimuelekeze kwamba ulikutana na mama watoto mkaongea hivi, unanisaidiaje?
Ngosha.
Wewe. Ehe. Halo dogo wewe. Ulijuaje kwamba nitapita njia hii? Ulijua juaje?
Hapana, mimi nimejua tu kama unapita njia hii.
Aise dogo, umekuja kwenye wakati mzuri. Nilikuwa nakutafuta vibaya. Hapa yenyewe nimetoka nyumbani kwako sija kukuta.
Ngosha. Kuna mwanamke anakupenda sana katika hiki kijiji.
Unasemaje?
Kuna mwanamke anakusumbua sana. Na huyo mwanamke anayekusumbua ndio anayefanya mwanamke wako awe kwenye matatizo.
Mwanamke?
Ndiyo.
Ananipenda mie Ngosha?
Ndiyo.
Hii. Umeshaanza kuchangamka. Hii. Mie Ngosha, kuna mtu ananipenda mie. Na ndio anasababisha kwamba mimi nashindwa kuishi vizuri na mama watoto. Ni mtu gani huyu?
Huyo mwanamke ukimkubalia, mke wako matatizo yake yote yanakuisha.
Ni mwanamke gani huyu?
Mimi siwezi kukutajia, lakini wewe tafuta katika hiki kijiji mwanamke anayekusumbua sana. Huyo ndo mwanamke ambaye anaweza kurudisha furaha katika familia yako.
Sasa mimi nitamjua juaje? Mimi nitamjuaje unavyofikiria wewe kwamba mimi nitamjua juaje? Wewe kama una uwezo wa kunitajia leo nielekeze kwamba ni fulani. Kama umeshindwa kumtaja jina lake, wewe niambie tu kwamba anakaa kwa mzee fulani au ni mzee fulani, ni mama fulani. Mimi nikishamtambua ninamtokea pale pale. Kwisha mie Ngosha, kwisha kabisa. Haya, dogo, nimekusikiliza vya kutosha sana. Kama ulikuwa unakwenda huku, tujage.
Mimi narudi huku.
Unakwenda huku?
Eh.
Basi sawa, salimia nyumbani kwenu. Mimi siko sawa, umeshanichanganya bwana.
Mimi nilikuwa na shida na yeye, ameondoka ameenda wapi sasa? Ah, hizi dharau unaona kani mimi sifanyi kazi. Bibi Titi. Yaani niache. Niache bwana, mimi namwangalia Bibi Titi huko amepotea.
Wewe paka mweusi.
Bibi Titi.
Kwa nini unanifuatilia?